Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Ndugu mtazamaji, nataka niseme na wewe kwa dakika chache kwa habari ya neno la Mungu. Na ujumbe wangu unahusu tofauti ya mwamini na mwanafunzi wa Yesu. Katika Injili ya Yohana sura ile ya 8 mstari ule mmoja wa 31, Yesu alielezea vizuri sana kuhusu haya mambo mawili. Na nukuu inasema hivi: basi Yesu akawaambia Wayahudi waliokuwa wamemwamini na kusema, mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa kwa nini ninasema kuna tofauti kati ya mwamini na mwanafunzi wa Yesu. Kumbe mtu anapomwamini Kristo, ile huwa ni hatua ya kwanza. Kumwamini Kristo ni hatua ya kwanza. Kuamini maana yake ni imani. Na neno la Mungu linasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo mtu anaposikia neno la Kristo na kuliamini, anafanya vizuri, hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini ili huyu mtu afike mahali pa kuwa mwanafunzi wa Yesu, ni lazima aende mbele zaidi, aanze kujifunza neno la Mungu na kukaa katika neno la Mungu. Kukaa katika neno la Mungu peke yake ndiko kunakoweza kumfanya mwamini kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kuamini peke yake hakutoshi. Tunapojifunza na kukaa katika neno la Mungu, tunajifunza kwa Kristo na tunakuwa na tabia kama Kristo na mwenendo na maisha yanayomfanania Kristo, kwa sababu tuna neno la Kristo ndani yetu. Ndiyo maana Paulo alipozungumza na Wafilipi aliwasihi sana, akasema neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu. Na hata mtumishi wa Mungu Daudi alipoona umuhimu wa neno la Mungu, yeye anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo mtu anapoliweka neno la Mungu ndani ya moyo wake, linamsaidia kushinda dhambi, linamsaidia kuishi kama dunia inavyotaka, linamsaidia kukataa kuishi na kuifuatisha namna ya dunia hii, kunamsaidia kuishi na kuyafuata mapenzi ya Mungu. Mtu kama hana neno la Mungu hawezi kuwa mwanafunzi wa Yesu, hawezi kumpendeza Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mtazamaji, ninajua umeamini, na Yakobo anasema ninyi mnaamini kuwa Yesu ni Bwana, mnafanya vyema, lakini mjue kwamba shetani naye huamini na kutetemeka. Pamoja na kutetemeka kwake hajawahi kuokoka shetani. Nataka nikwambie, usidanganyike kwamba wewe umemwamini Kristo peke yake inatosha katika maisha yako. Ili uweze kuwa mwanafunzi wa Yesu, umfananie Kristo, ni lazima neno la Mungu likae ndani yako kwa wingi. Na neno la Mungu likikaa ndani yako kwa wingi, litakufanya wewe uwe mwanafunzi wa Yesu. Hutatishwa, hutayumbishwa, hutababaishwa na kitu chochote kile. Ujue kuwa mwanafunzi wa Yesu kuna gharama zake. Ndiyo maana Yesu anasema mtu akitaka kunifuata ajikane, ajitwishe msalaba wake, anifuate. Kujikana maana yake ni kujichukia, ni kuchukia mwili wako, ni kuchukia nafsi yako. Nafsi wakati mwingine inaweza kutaka mambo ambayo hayampendezi Mungu. Kwa hiyo lazima uichukie, uinyime ili umpendeze Mungu. Mahali pengine neno la Mungu linasema mtu akitaka kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na yeye atakaye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataisalimisha au ataiona. Nini maana yake?
Kuna wakati mwingine yako mambo ambayo nafsi ingetamani tuipatie, tuitendee. Mfano, unatafuta mke wa mtu, nafsi inataka umpe mke wa mtu, uipe mke wa mtu au uipe mume wa mtu, lakini yale sio mapenzi ya Mungu, unatakiwa uinyime. Wakati mwingine nafsi yako inataka ushinde kwenye mpira, wakati ni saa ya ibada. Ni saa ya ibada, unataka ukaabudu, lakini nafsi inataka ubaki kwenye mpira au ubaki kwenye video au ubaki kwenye biashara, lakini ni saa ya ibada. Sasa wakati mwingine unapoondoka na kwenda kwenye ibada na kuyaacha haya mambo yote, tayari umeiangamiza nafsi yako kwa ajili ya Bwana kiasi kwamba utaipata tena. Ndugu mtazamaji, kaa katika neno la Mungu, litakusaidia, litakubadilisha, litakufanya kuwa nuru na chumvi ya dunia. Kuamini peke yake hakutoshi, hakuwezi kusaidia. Bwana akusaidie, Bwana akufungue, uendelee kuamini, lakini ukae katika neno la Mungu. Itakusaidia sana katika maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.